Ndio Mtume aliponena hubiba ilayya fi dunyakum nini? Ukiniuliza katika hii dunia yenu, Mtume asema ninachopenda zaidi ni kipi? Akasema ni zitu ziwili. Kwanza atibu, ni manukato, wa nisa, na wanawake. Lakini wa qurratu aini, kituzo cha ito langu, fi salah. Ninapoingia kwenye sala mimi husahau kila kitu. Yani katika sala ndio enda kupambana na mpendi wa kihakika. Qurratu aini fi sala. Mtume alikuwa sala haiangia, humwambia Bilali bado, Bilali humwambia bado ya Rasulullah, wewe kwa zile zijiti ukapimwa yua, sio zamani kwa kuna saa. Akimwambia arihna ya Bilal, tupe raha Bilali bwana, bado. Yani raha ni nini? Kama pale wewe uketize mezani, saumu umekushika, mke wako siku ile imechelewa, tauliza nana bado, kwambia azima utokota sasa yao, mwambia ziete bwana tabani. Sasa Mtume alikuwa akingoja swala kama wewe unavongoja nini chakula, anandaa ataka kuswali, amwambia arihna, tupe raha ya Bilal, nataka kuingia katika hadhara ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu sasa hivi. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu, hiyo ya kwanza. Pili, nimewaambia mahusiano yajengwa na zibavu zingapi? Zitatu. Kiongozi wa Kiislamu lazima ahakikishe mbavu tatu zafanywa hizi, wa aqamu wa atau. Na pia zaka hapa hazikukusudiwa zaka kama zaka, imekusudiwa mfano wa maana pana kuliko zaka. Kama vile swala ilikusudiwa mfano wa maana pana kuliko zaka, nayo ni mahusiano ya mja na nani? Na Mola wake. Na zaka ni mahusiano ya mja na wenzake, ndio infaq. Lazima kujengwe alaqatul insani bil insani, na hii ni pia mtaipata katika Suratul Baqara, alladhina yu'minuna bil ghaib, mahusiano yako na ghaib, yani Mungu. Wayuqimuna, mahusiano yako na hiyo ghaib. Wa yuqimuna as-salata, kisha wa mimma razaqnahum yunfiqun. Katika tool, ni katika tool mahusiano ya watu. Kwa sababu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia vipi? Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa za wanadamu kumpenda anayewapa. Zimeumbwa hivyo nyoyo, kila mmoja katika sisi. Hata sikupana na hapa, napenda musitukulie maana ya kimaterial. Jamii ya Kiislamu haijengwi mapenzi yake kimaterial, kibiashara, kwamba nimekupa ndio wanipenda ama nimekupa ndio waniunga. Msinifahamu makosa hapa. Infaq ifahamike hivi, mimi naweza kuwa ni milionia, wewe ni hayallah, ushaliki shaliki, lakini sisi ni marafiki. Wewe katika kuketi ukanena fulani rafiki yangu apenda sana kitu fulani, mathalan apenda sana zitakwi, mathalan apenda sana kunazi, mathalan apenda sana kungu, mathalan apenda sana fungwa katika aina ya nyuni, kulingana na senti alionazo, kwani nimeshindwa kununua zitakwi? Wewe kwamba ni rafiki yako ukaifungafunga kwenye kishamba chako ukakusanya kusanya ukaenda ukampekea hadia nyumbani, atafurahi kiasi gani? Ni kipi kilichomfanya afurahi? So umempekea tunu. Tunu ile imesababisha kujenga mahusiano yenu, pamoja na kwamba anayetoa tunu aihitaji zaidi kuliko anayepewa. Sijui mmenielewa jamanini? Anayetoa aihitaji zaidi kuliko anaye.
Pewa. Kwa hivyo kupeana katika Uislamu hakujengwi kwamba anayetoa ndio anacho, anayepewa hana, au anayetoa amnunua mwenye kumpa, kama hizi zinavyojengwa leo. Haa, yajengwa katika msingi wa tunu. Waarabu, Waswahili walikitumia sana neno tunu, na neno tunu lina maana ya kina sana. Ndio ile tahadu. Sio mkumbuka hii hadithi mmesomeshwa madrasa fasuli ya ngapi? Nene tahadu, peanani, peanani, both side. Hakunena uhdu. Uhdu ndio kutoa. Tahada imekuja kwa tafaala ya musharaka, peanani, kutoke huku chende huku na kutoke huku, sio kuwe na mkono mmoja tu hutoa. Tahadu, peanani hidaya, tahabu, mutapendana. Angalia Mtume amefanya kupeana hidaya ni sababu ya nini? Ya kupendana. Tahadu, tahabu, utapendana. Ndio hiyo zaka zimewekwa kama nilivyowaambia juzi, si lengo la Uislamu kuunda uzivu katika jamii ya Kiislamu, wala uzembe, wala watu kuketi kungoja wengine wafanye kazi wawape wao. Haa, kile ni kitu kimewekwa katika malengo ya kujenga mahusiano wa atau zakat, ambao ni kibavu cha pili. Kibavu cha tatu, nimewaambia jamii ya Kiislamu mahusiano yake yatengenezwa na muthalathi yenye zibavu zitatu: mahusiano ya jamii na Mungu wao, mahusiano ya binadamu na binadamu wenzao, sawa walioko kwenye dini moya au madhahabi mamoya au hata walioko dini tofauti, lazima kujengwe mahusiano, lazima yapangwe na kila mmoja ajue mipaka yake. Tatu, mahusiano ya mwanadamu na nature, kwa sababu jamii si mtu na mtu, ni mtu na mtu na kitu. Mumenielewa? Jamii si mimi fulani na fulani na fulani kwisha kuwa jamii. Mfano sisi hapa tushakuwa jamii kwa muda fulani, sisi hapa kwa sababu tumekusanyana. Ilikuwa mimi peke yangu hunena hapa, ingelikuwa hakuna jamii, lakini mimi na nyinyi mmekuja, mmeketi, mmenisikiza, tuko watu mathalan kadha, tushakuwa jamii. Lakini msikiti hauna mchango, hili jengo halina mchango katika kutuweka sisi pamoja, ha? Nao mchango. Kwa hivyo lau ni mimi na wewe, hakuna ardhi, tungejenga vipi jamii? Hakuna resources, tungejenga vipi jamii? Hakuna zisima za mai, hakuna patroli, hakuna dhahabu, hakuna makulima, hakuna bahari, hizi zinazoitwa natural resources pamoja na ardhi, hizi ndio zaja zatanganywa. Sasa Uislamu wamwambia kiongozi wa Kiislamu, haitosheki tu kuwajenga Waislamu mahusiano yao na Mungu wao, lazima mahusiano yale ya reflect katika mahusiano yao wao kwa wao. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainakum mathalul mu'minina kamathalil jasadil, mfano wa waumini ni kama mwili mmoja, kiungo kimoja kikitunga mwili wote hufanya huma. Hizo zote almuslimu akhul muslim, zote zile zimekuja kujenga mahusiano. Aha, je, mimi kama kiongozi wa Kiislamu, sitaki kunena mingi, lakini waweza kupanda mimbari ya Juma ama mimbari ya kidini ukazungumza masala haya yanayoendelea ulimwengu leo ya uharibifu wa mazingira na hali ya utishio inaokabili ulimwengu katika kudhibiti misimo ya mvua na misimo ya barafu na misimo ya joto na misimo ya jua. Kuna hatari kubwa leo kulingana na uharibifu wa mazingira. Kizungumza maneno haya waweza kutoka baadhi ya mashaka wengine. Sasa ile ni msikitini kule ama jukwaa la siasa lile? Ziko fikra hizi.
Sababu yeye amezoezeshwa msikitini saa zote ni kuambiwa ni ukioneo utaita subhanallah, utanena Allahumma salli ala, yani alaka yetu na mazingira hakuna. Hakuna. Ipo vipi? Kwa kuomba dua tu. Nitawapa mfano leo. Leo kumesajiliwa upungufu wa mvua katika Lamu County. Rudiani takwimu na wahusika wawaambie mimi si nyanja zangu. Kwa miaka hii ya mwisho. Upunguaji wa mvua kiasi kikubwa, ile level ya mvua kiasi kikubwa. Naam, napenda nisifahamike, sipingi swala ya mvua. Nataka twende kwenye kina zaidi kabla ya kuswali swala ya mvua. Sisi kukikosekana mvua tunalolikimbia ni jamanini, na kuetwa istighfari misikitini na kwenda kukaswaliwe swala ya mvua Taifu. Sawa, dalili iko kwenye Suratu Nuh, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nabii Allah Nuh aliwaambia watu wake, wa qultu, niliwaambia istaghfiru rabbakum, eteni astaghfirullah. Astaghfirullah. Sasa tukitoa hiyo eteni istighfar. Kwa nini? Istaghfiru rabbakum innahu kana, atawasamehe, akiwasamehe yursili samaa alaikum, atawamiminia mvua, wayumdidukum bi amwal, atawapa na pesa, wa bibanin wa yaj'al lakum jannat, atawaitia mabustani, wa yaj'al lakum anhara. Kwa hivyo suluhisho nini mvua ikipungua? Tueteni maghfira, istighfari, na twendeni tukaswali salatul istisqa. Sawa sawa. Mimi istighfari naiona nyingine kwa mtazamo kwamba Uislamu hautembei kinyume na kanuni za nature. Na haya ni maudhui nimeyazungumza. Anaoita istighfari huwa amefanya nini? Amefanya madhambi, sio? Haya. Mathalan, waliyadhu billahi, mtu hunwa tembo, ushishie gilasi hunwa tembo, atapata maghfira akiwa huku upija tama na huku unena astaghfirullah? Ha? Mfano wewe ushishie upija tama ile akipiga mve unena astaghfirullah. Upija tama lingine la khamri akipiga mve unena ye astaghfirullah. Huyu atasamehewa? Innahu kana ghafara ipo hapa? Haipo. Kwa hivyo itapatikana yursili samaa alaikum midrara? Haipatikani. Kanuni inayohukumu mvua ni nini? Moja ni msitu. Somani katika elimu hizi. Leo madhambi makubwa mlioyafanya hapa si ya kunwa tembo, ni ya kuharibu mazingira ambayo mumeambiwa muyalinde na hamuombi toba. Na huku mwenda kuswali salatul istisqa, huku mwakata minazi na miembe, hakuna amezao mwingine. Ama mambo haya si katika madhambi? Mpaka tuwe hunwa tembo ndo hatupati mvua? Ha? Ama sivyo mnavyosomeshwa hivi kanuni za kinecha zinavyokwenda? Sasa haya mambo ya mazingira, mambo ya dini ama si mambo ya dini? Tuelewa yaamuruna. Sasa huo ndo msingi wa tatu aliponena alladhina immakkannahum fil ard, wale tukiwapa mamlaka ya kuwa viongozi katika ardhi. Kwanza hujenga mahusiano yao na Mungu, pili wakajenga mahusiano ya jamii zao wao kwa wao, tatu wakawa na kiungo cha al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Maana ya amru bil ma'rufi na nahyi anil munkar ni nini kwa mapana zaidi? Ni kila kitu kuwekwa kwenye mipaka yake, musikitumie zaidi ya kinavyotakikana, musikiharibu, musikosoe, usinene hayanihusu shamba lao. Sijui tumeelewana vizuri sana. Usinene hayanihusu milima yao, usinene kadhaa. Ni lazima kuwa na ile watawasau, ile kwenye suratul Asr, watawasau bilhaqi watawasau, kupigiane breki. Wengine tamaa za maardhi zimewazidi, jamaa hunu mwitu wateni, tutakosana mvua.
Ambacho kitu siku moja nilizungumza na mmoja katika wazee wangu wakwe wazangu, wana chama cha mazingira, nikamwambia sisi kama taasisi ya Swafaa tuko tayari kuwa na partnership, na hii ni challenge na yeta kwa vijana, tafadhali nifikirieni yale kuhamasisha watu kupanda miti katika mazingira yetu. Angalia ule usito wa pwani zamani wote walikuwa umeenea mikuneni na nini na kila aina ya miti. Iko wapi leo? Ni nani alotukataza? Tuna kampeni gani ya kumeza miti ambayo itatusaidia mazingira, itatusaidia mambo mingi? Wana mazingira wapo na kuna vijana wamesoma leo. Kwa hivyo nataka hizi ni harakati zianzishwe na kuwe na tuzo, na mathalan iwekwe siku moja kama siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika mambo mazuri hufanywa kambi ya matibabu, sijui hufanywa nini, kufanywe na function siku ile ya kuzaliwa Mtume, vijana watoke mwini, iwe ni siku ya kumeza miti kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijui mnaelewa jamanini? Hili ndio misingi mitatu na wakati umenimalizikia. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata, mmeelewa sasa? Wa atau zakata, mmeelewa? Wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkar. Hao ndio viongozi kwa mtazamo wa Qur'ani. Insha Allah.